Ndugu washiriki, katika kutimiza jukumu hilo hapo juu tulitaja hapo, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inatoa elimu ya uzingatiwaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora wakati wa uchaguzi kwa maafisa wa Jeshi la Polisi katika mikoa mitano ya Zanzibar. Ndugu washiriki, lengo la kutoa mafunzo haya ni kuongeza uelewa wa maofisa wa Jeshi la Polisi kama maafisa wa utekelezaji wa sheria kuhusu umuhimu wa kuzingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora wakati wa kutekeleza majukumu yao, hasa katika uchaguzi mkuu wa 2025. Maafisa wa Jeshi la Polisi wanapaswa kuzingatia kwa nyakati zote kutimiza wajibu waliowekewa kisheria kwa kuhudumia jamii na kulinda watu wote dhidi ya vitendo vinavyoenda kinyume na sheria kwa kuzingatia kiwango cha juu cha uwajibikaji kinachohitajika na taaluma yao. Ndugu washiriki, mafunzo haya yatawasaidia maafisa wa Jeshi la Polisi kutimiza wajibu wao na kuhakikisha kuwa haki za binadamu na misingi ya utawala bora inazingatiwa wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Ndugu washiriki, katika kipindi hiki cha uchaguzi, Jeshi la Polisi lina wajibu wa kujiepusha na migogoro isiyo ya lazima. Badala yake kuhakikisha usalama wa watu na mali zao katika kipindi chote cha uchaguzi.
Kamishna Msaidizi Bakari Suleiman Juma, mkuu wa operation mkoa wa Mjini Magharibi. Kwanza mafunzo tumeyafahamu vizuri. Sawa, ni mambo ambayo yamekuja kwa wakati mwafaka, yanahusiana masuala ya haki za binadamu, hasa katika masuala ya uchaguzi. Kwa hivyo tumeyapokea, tumeyafahamu na tutaenda kuyatendea kazi tunapofika katika maeneo yetu ya kazi.